Mambo vipi mtu wangu wa YouTube? Hii ni Wake Up TV Online. Na leo nilikwambia utapiga story kibao na washikaji zangu. Nipo na wabishi wenyewe. Unawajua wabishi wewe? Leo nipo nao hapa. Kwa hiyo fuatilia mwanzo mwisho uweze kuona kitu gani kinaajiri hapa. Oya Tito, mambo vipi?
Yeah, kama kawa.
Karibu sana kwenye Wake Up TV Online. Unajisikiaje?
Mimi niko gura na pia nashukuru sana kwa nimefika hapa.
Asante sana. Karibu sana. Nimeona leo umekuja kabisa, upo na mama la mama hapa. Mambo vipi?
Poa, habari ya wewe?
Shwari?
Shwari kabisa. Namna gani lakini?
Karibu sana Wake Up TV Online. Pembeni yangu hapa niko na mtu wangu mwingine, mbishi mwingine, ndio mbishi mwenyewe kabisa hapa. Oya Akili. Shwari?
Shwari mzazi.
Poa.
Makini sana.
Labda nianzie hapo. Nikikuangalia wewe, nikimuona Tito, naona ndevu nyingi sana. Hivi tuanzie kwanza hapo. Kwa nini ndevu? Au mliona hiyo style yao, mliagana kwa pamoja wala tufuge ndevu tuwe kama Arabic style fulani hivi, eh?
Ya, kwanza kabisa usichokijua kwangu mimi na Tito ni ndugu. Ya, ukiachia mbali tu mimi na Tito ni ndugu kabisa. Alafu kitu kingine ni kwamba mwanaume lazima awe na ndevu. Shaona. Sio hata wewe umeiachia hiyo. Mzuzu lazima kwa sababu wanakuambia kwamba mwanaume asiye na ndevu ni sawa na mwanamke asiye na matiti.
Ah, mmeua sana, mmeua sana. Okay. Poa, twende kwenye kazi. Kazi yenu ya movie imekwenda sana. Kwanza nitamani nijue kwa nini mmeamua kujiita wabishi. Huu ina maana kwenye movie?
Yeah, ina maana kubwa sana. Ina maana kubwa sana kwa sababu hii wabishi si kumaanisha labda si ni wabishi live, labda tunavyobisha bisha nini na nini kuongea sana, hapana. Sisi ni wabishi katika movie, na maisha katika ile kazi ambayo tunaifanya. Yaani endapo tumeona kitu labda watu wengine wamefanya kitu fulani na sisi lazima tuwe wabishi kutokana, lazima yani tujaribu kupanda kwenye ngazi ambayo ipo chini ya wale washikaji. Yaani tuwashushe, na maisha tunakuwa wabishi kwa wao hivyo.
Na labda kwa kuongeza, ya unajua kama alivyozungumza Tio, wabishi bwana, sisi tumeamua kujiita wabishi pia ni kwa sababu ya tunabisha sanaa ya tasnia ya filamu Tanzania kushuka chini.
Nakubali sana, nakubali.
Yeah. Ndio tukajiita hivyo pamoja.
Imekaa kizazi kabisa. Ndio. Ninapoangalia background yenu kuna movie nyingi sana ambazo zimetrend. Ukiangalia kwenye mkoa wa Kigoma hapa kuna movie ya Kanji, lakini pia kuna movie ya My Tears ambayo ilikaa kinyamwezi sana. Ila Kanji imetoboa sana hii. Mlipania sana au kwa nini au hamkutegemea hicho kitu?
Si kumaanisha kwamba tukutegemea, na ni kitu ambacho kwanza tulikifanya tunajisikia. Unaona, unajua kuna kufanya kitu ambaye yani unahisi kama hii story imenitouch, alafu ile pale kwangu mimi ni kama true story. Kwa hiyo ni lazima niifanye najisikia yani na hivyo yani. Najisikia yani nafanya ipo ndani. Kwa hiyo ni lazima niifanye nikiwa na nguvu alafu na napenda hivyo.
Tukae hapo hapo kwenye story ya Kanji. Movie ya Kanji bwana, nikiangalia mwanzo mwisho, yani kuna mambo mengi sana, maajabu mengi sana. Mle mmecheza jini, mmecheza nyoka fulani hivi. Ile idea, mtunzi wa story ni nani haswa na alikuwa analenga kitu gani kwenye ile movie?
Ya, kama jinsi nilivyokuambia kwamba ni true story, lakini aliyetunga ile story baada ya kumwambia sasa story yenyewe kwamba bwana mimi nimetokea 1 2 3, ni au unataka kumjua ni nani ama inakuwaje?
Ya, nataka nijue ni nani aliyetunga story and yani movie nzima, yani maandalizi, script master, director, nini hivyo.
Okay. Nahisi kwamba katika utunzaji alikuwa mzee Master B, popote alipo, labda sauti sana. Baada ya kumhadisia kabuni vya kwake anavyovijua, kaandika story ambayo iko konki. Ya katika udirector nahisi kwamba alikuwa ni mzee Eli. Ya mzee Eli, labda kama unamfahamu, ni director ambaye ni mkubwa sana hapa Kigoma na anafahamika sana.
Namuona.
Ya katika vitu vingine navyo siwezi kujua, maana sikuwa karibu sana kwenye hayo mambo ambayo navijua ni hivyo hivyo.
Okay, asante sana, nimekubali. Hongera sana kwenye movie hiyo, imefanya poa sana. Tukiangalia kwenye mkoa wa Kigoma kabisa, movie ya Kanji imepiga hatua kubwa sana.
Asante.
Na Akili, labda niulize swali moja. Movie zetu za Kigoma unahisi ni kwa nini hazifiki pale tunapopataka kufika? Kama movie tunazozoea za kutoka Dar es Salaam, za wapi? Kwa nini movie zetu za Kigoma bado zipo chini sana Changamoto ni ipi?
Kwanza kabisa niseme kwamba wasanii wote, wasanii wakubwa, media zote zimekimbilia mkoa mmoja. Ushaona? Kinachofanya movie ikaonekana kwanza ni soko la movie. Sasa Kigoma hatuna soko la movie. Ushaona mwanangu? Kwa hiyo kitu cha pili ni kwamba zile channel za TV zile, yani TV zile, labda tukachukua labda nini WhatsApp TV, ukachukua EFA, nani ITV ya Azam TV, zote hizo.
ITV, Azam TV.
Kwa sisi management zetu hazijafiti kiasi kwamba wakali mkataba na TV. Kwa hiyo ndio maana unakuja ukuta kwamba movie zetu mkoa wa Kigoma hazijatoboa moja kwa moja kama za Disney. Lakini haina maana kwamba Kigoma hatuwezi. Ya, Kigoma tunaweza, kwa sababu ukiangalia wasanii wengi sana wakubwa wanaoifiti nchi kabisa kwa mazingira yote, kwa vipaji vizuri tofauti tofauti, utawakuta wasanii wengi wametoka mkoa wetu. Kwa hiyo mimi sijaamua hata siku moja kukata tamaa kwa sababu nimetoka Kigoma.
Ni kweli kabisa.
Ya, ila tu ninachokijua one day yes tutafika. Because we can.
Nimekubali hicho kitu kwa sababu watu wanaposema kwamba tukiangalia wasanii wakubwa, vipaji vikubwa kwenye mpira, kwenye mziki, kwenye movie, wengi wametokea mkoa wetu wa Kigoma.
Of course.
Tito, mwanangu, movie nyingi umefanya wewe, ni kama mtu fulani hivi ambaye anapenda sana wanawake, yani kama movie fulani hivi, yani tuangalie hii tabia kwenye movie ndio ipo hadi nje ya pazia kabisa.
Ah, uliza swali konki sana mzazi. Ah, lakini si kweli. Si kweli. Mimi siko hivyo.
Eh? Au vipi?
Ah, sio kweli kwamba kile ambacho anachokicheza ndio maisha halisia, hapana. Ile ni kitu ambacho director aliona kwamba huyu jamaa nikimweka hapo kidogo anaweza kufanya na akafanya kweli. Sio bora kama huyu ndugu yangu huyu. Sio kumaanisha labda kwenye movie nyingi sana anakuwaga ni adui yangu, lakini sio kumaanisha kwamba ndani au nyumbani huko tukitulia kwamba ni adui. Ah, tunakuwa tunaongea vizuri, tunapiga story hivyo. Kwa swala la wanawake bwana, kwanza nawaogopa sana wanawake.
Kwa nini unawaogopa?
Nawaogopa sana sana tena. Ah, naogopa hivyo. Wewe elewa tu naogopa.
Ah.
Yeah, naogopa sana.
Nice. Okay, naona kweli ni movie ambazo zinawasilisha jamii, ujumbe unafika na appreciate kazi yenu imekwenda sana, ujumbe kwa jamii umefika. Okay, nije kwa sister hapa, mrembo wangu, umekaa kimya kwa muda mrefu. Mambo vipi?
Safi, niaje?
Ehe. Sasa story nyingi mtaani bwana zinasikika, zinasema sana, watu wengi wanawaona nyinyi wawili hapo ukiwa wewe na Tito. Vipi, kuna chochote kinaendelea?
Yeah, of course yes. Ujue siku zote kile kinachosemekana sometimes waga kinakuwa yes kwa asilimia kubwa, utakuja kukuta kwa asilimia ndogo kinakuwa no. Yeah. Ni kweli kama stori zinavyosikika, mimi Tito. Yeah, tunaishi kama wapenzi na ndio maana amekwambia kwamba kwenye movie kacheza kama si anapenda sana wanawake, lakini tofauti na alivyo kwa na imani yuko na mimi peke yangu, na mimi pia niko na yeye.
Ah, nakubali. Ah, se hongera.
Kumbe mimi mwenyewe alikuwa amenificha bwana.
Mwanangu mnafichana kweli nani?
Ilikuwa ile nyoka hivi kidogo.
Aise, shemeji karibu sana.
Asante.
Na hii imekuwa exclusive kabisa, ndio mara ya kwanza hapo Tito tumemwona mchumba wake, eh? Ah, mwanangu hongera, tujue labda mpangilio wenu vipi? Kesho kutwa tunataka tujue kitu kimoja kimefanyika hapa, tupige mpunga. Eh?
No, naomba nimsaidie kujibu hapo kidogo.
Eh.
Masuala hayo kidogo kweli yapo, lakini kwa sasa hivi hapana. Kuna vitu ambavyo tunapangilia, tunaweka sawa, siku ikiwa tayari mtajua tu, wala haisumbui.
Familia nini?
Yeah, Mungu akijali.
Ah. Nakubali, nakubali. Okay, Bwana Akili, kwa Kigoma hapa watu wengi wanakufahamu kwa jina la Jarist. Eh?
Yes.
Ili la Akili ali Linajulikana, lakini Jared ndio wakuta watu wengi hata ukipita mtaani Jared, Jared. Alafu watu wengi, kuna watu wengine wakuta wanakuogopa ni kwa sababu unapenda kucheza sana ukiwa kwenye sehemu fulani hivi za kutisha hivi, mara mkali. Hii inatokana na nini? Ndio ndivyo ulivyo au?
Ya, kama alivyozungumza T mwanzoni, ni kweli kabisa. Unajua ukiwa mwigizaji lazima ujifunze tabia zote.
Ndio.
Sijasema kwamba uishi ndani ya hizo tabia. Hapana, lazima ujifunze tabia zote, nikimaanisha kwamba katika kazi huwezi kujua unapewa kasti gani. Ushaona?
Ndio.
Ya, leo labda umeniona mimi nikicheza hivyo, kesho usishangae ukaniona nimecheza mlemavu. Usishangae movie mbili tatu nimecheza ni kama mtu ambaye ni mpole sana, mstaarabu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo msanii kama msanii tunaziita nini? Na ya, tunasema tu kwamba ni nafasi fulani katika hisia ya movie na cast ile uliopewa lazima ufiti kihisia ili movie iende sawa. Ushaona?
Nimekubali, nimekubali.
Yeah.
Bado tupo hapo kwenye movie. Unahisi ni kitu gani kinaweza kafanyika kwa sababu ya kazi zetu ziende mbele, angalau na sisi tuone mkoa wa Kigoma kwamba tumetoa movie imebutua Tanzania nzima hii. Tumefanya kitu kikubwa ambacho hata kwenye tunzo zile za sinema zetu ambazo zinatolewa huko Dar es Salaam tukaingia. Unahisi kipi kifanyike?
Okay, kwanza kabisa serikali yetu mimi niseme tu kwamba bado haijatuona. Kwa sababu ukiangalia mfano Baraza la Tanzania BASATA, ukiangalia wanachokifanya wanabezi sana na wasanii ambao wale wako kwenye high level sana.
Ndio.
Ushaona? Kwa hiyo wanaangalia wale wamefanya nini, wanawaangalia vipi na nini, vitu kama hivyo. Kwa mfumo mmoja au mwingine ni kwamba serikali haijatuona. Ya, kuna wale mameneja wakubwa wakubwa. Ushaona? Ya, kuna wale mameneja wakubwa wakubwa na zile kampuni kubwa kubwa pia zinazosimamia wasanii. Sisi hatujapata bahati hiyo. Kwa hiyo kinachotufelisha sana, hatujapata management ambazo zinaweza kufiti vizuri kwa kutusogeza mbele kikazi, kwa sababu unajua kwamba kinachomfanya mtu kujulikana sana sio uso wake, umeona, wala umaarufu wake sana. Kinachomfanya mtu ni kazi bora. Ya, sasa labda au mameneja wangetuangalia kwa jicho fulani. Ya, kwa sababu mi nakubali kwamba mkoa wa Kigoma unaweza sana. Ushafahamu, unaweza sana. Tofauti na mikoa mingi sana Tanzania. Mkoa wa Kigoma unafiti sana mambo yote unayojua ya mkoa upo sawa. Kwa hiyo pia na sisi tulikuwa tunaomba hilo swala kwa mameneja tofauti tofauti, awe ndani ya nchi awe nje ya nchi, yeyote yule afanye kitu ambacho kinachoweza kutufanya na sisi tukapiga hatua mbele kulingana na vipaji vyetu.
Asante. Nakuja kwako Tito. Tito, kwenye tasnia hii ya movie, ya Bongo Movie, wewe unajiona kuwa nafasi gani na yapi malengo yako ya kesho kesho kutwa?
Da! Yangu malengo yangu bwana ya kuhusu movie ama kuhusu maisha yangu binafsi.
Tupo kwenye movie, yani nataka ya unajiona ukiwa nafasi gani?
Kwenye movie oh. Bwana, kiukweli kwa nafasi ambayo nimeifikia mimi bado sijafika. Naweza kusema kwa sababu nahisi bado niko nyumbani. Kwa mimi nahitaji nitoke hapa nyumbani niende sehemu nyingine. Unaona? Kwa hiyo hapa nilipo siwezi kusema kwamba nipo nafasi gani, bado sijafika. Kwa hiyo bado naendelea.
Bado naendelea. Lakini pia mkoa wa Kigoma bwana unasifika sana bwana. Kwenye mambo haya yetu ya kwa babu, Unaonaje kwamba kwa nini tusiende kwa babu akatupigia dawa fulani hivi tukatoboa Ujiji bwana, wazee wa Ujiji wapo bwana. Unajua tena mkoa wetu unasifika sana kwa mambo hayo. Unahisi tunashindwa, tunakwama wapi?
Unajua nini mzee baba? Dawa ndiyo inafanya kazi, lakini dawa haiwezi kufanya kazi kama hujui. Kwanza ujue ndo uweke hiyo dawa unayotaka wewe. Lakini kwanza kipaji tulichonacho sisi bwana ni kikubwa.
Okay. Nimekubali, nakubali. Unajua bana, sanaa yetu hii ya Kigoma hapa haswa kwenye upande wa movie, nafasi zake ni ndogo, ndiyo tunaona. Lakini pia nyinyi kama ambao mko kwenye tasnia, nyinyi kama wadau, Watu wanatuambia kujibeba wenyewe, yaani mtu kujipushi mwenyewe kwenye mitandao ya kijamii, kwenye wapi. Au ushawahi kufikiria labda siku moja kutoka hapa labda nikaenda Dar es Salaam kahamisha kazi zako Dar es Salaam?
Babu, unajua kitu kikubwa ni kwamba unatakiwa ujipush kwa malengo. Ushaona? Kuna kitu kukurupuka na kitu kufanya uhalisia. Kila mtu anafikiri kwamba muda utakapofika asogee mbele. Ushaona? Ya, asogee mbele. Lakini kinachofanya watu wasisogee mbele kwa mfumo huu ambao tulionao kwa sasa hivi, binafsi nasema kwamba moyo ninao ya kusogea mbele kama unavyosema, lakini sasa sidhani kama kuna mtu anaweza akasimamia kichwa. Lazima usimamie miguu. Kwa hiyo nikimaanisha kwamba lazima upate watu wanaoweza kukuchochea.
Hamna, hapo hapo unajua tunaona kuna watu wengine ambao wanajipushi, eh? Unaona kabisa mtu anakuambia alikufa, yani unaona jana alikufa leo anaonekana, kumbe alikuwa na ngoma anataka kutoa, wanatengeneza kiki, eh? Alafu kisha inakuwa kitu kikubwa. Mkoa wetu wa Kigoma hatuwezi tukatengeneza hizo drama hizo, tukazitengeneza drama sasa hivyo zikakiki, alafu baadaye ukatoa kitu na ikakuza tasnia hii.
Hapo penyewe sasa. Ya mwanangu ni kwamba maisha ya kiki. Maisha ya kiki sio yani. Unajua unapofanya, unajua watu wanakosea kitu kimoja mwanangu. Msanii ni kioo cha jamii. Ushaona? Yaani just imagine. Mimi hapa sawa. Ya labda niwe na mtu wangu leo. Tunapendana, tunaweka mapenzi yetu wazi sana mtandaoni. Then after kama tu mwaka mmoja miwili hivi tunakuja kuachana. Ushaona? Kwa sababu tulipendana kwenye media, ina maana tulipendana afu tukatengeneza kiki. Tunaachana pia lazima tutengeneze nini? Kiki. Sasa wale watu wanaotutazama sisi ambao ndio vioo vya jamii wanatuchukuliaje? Ya, wanatuchukuliaje? Unajua unapoishi au unavoishi wewe, unatakiwa uishi kwenye maisha halisi. Ya, usifanye yani ile tunasema aha, yeah,
Ya usifeki life.
Yeah.
of course. Thank you. Yani usifanye hivyo kama alivyosema.
Okay.
Yeah.
Nakubali. Nakuja hapo kwa dadangu. Wewe bwana upo kwenye mahusiano na Tito nafikiri kwa muda mrefu sasa hivi. Haupati tabu yoyote? Unajua waigizaji hao bwana wana mambo yao hao. Eh? Unakuta uko kwenye scene na mtu fulani na kama kwenye Kanji anapiga kisi baby nini. Ile kitu haikusumbui?
Ya, hapana, hainisumbui sana kwa sababu kwanza aliponipenda alikuwa yupo kwenye kazi yake hiyo hiyo. Na mimi nilikubali kuwa naye na nilijua kuwa hiyo ndio kazi yake. So mi naamini sana kile anachokifanya ni anaigiza, ila akija kwangu ndio anafanya uhalisia. Kwa hivyo hainisumbui sana.
Okay. Ah. Tukija kwako Tito.
Aisee.
Tito, hii hapo yani hajawahi kusumbua mahusiano yako na igizo yako, mwingiliano hapa kati hajawahi kusumbua kidogo?
Da, bwana ni kweli inasumbua unajua. Kwa sababu unajikuta kwamba wewe nyumbani labda unafanya mambo fulani fulani. Sasa kwenye movie pale, so wanakupa action.
Ndio.
Sasa unatamani ufanye kama kile ambacho ulichokifanya nyumbani, unaona? Sasa pale unaanza kuwaza sasa mke wangu naye vipi akiona hii style ambayo nimeifanya ni lazima kidogo atasema sasa, kwa hiyo style zangu za huku nyumbani unazipeleka hadi kwenye movie kidogo kidogo, au sio? Kwa hiyo kidogo kwangu inanipa wakati nishazoea vile, yani inakuwa changamoto kidogo, unaona?
Kwa changamoto.
Lakini kwenye swala la kuhusu hapa bwana, yeah, of course ananielewa kwa kazi zangu hivyo.
Anakuelewa. Asante sana. Tunakwenda kabisa kwenye swali la mwisho ili tumalize mjadala wetu. Bwana Akili, hivi unaweza kuwaambia mashabiki zako kitu gani cha mwisho kama tegemeo, mambo mapya, kazi zipi tuzitegemee kesho kesho kutwa?
Yeah. Kwanza kabisa mashabiki zangu au mashabiki wa Wabishi wa mkoa wa Kigoma, aidha Tanzania nzima. Kitu kikubwa bwana ni kusapotiana. Ushaona?
Kweli.
Kwa sisi tunachoomba kwenu ni kwamba mtusapoti kama watoto zenu, taifa moja.
Watoto wa Kambarage, ushaona? Watoto wa mtu mmoja. Kwa hiyo support tunaomba sana kwenu. Na mtakachokitarajia kwetu, unajua corona kidogo imetusumbua hapa kati. Ya, kwa tulipata ule ugumu wa kukaa location, si unajua ile mita moja moja, alafu hamtakiwi kukaa kwenye makundi.
Mita moja moja ile naona. Nakubali.
Sasa hapo ndio umepewa asili ya mapenzi, uwe karibu na mpenzi wako. Mimi sijui hiyo mita inatoka wapi.
Corona inasumbua hapo kati hapo.
Kwa hiyo tulifanya hivyo, tukasubiri kidogo. Sasa ukiangalia Mheshimiwa Rais ashatupunguzia ukali. Ummy Mwalimu pia ule mama Mungu amrehemu sana, amepambana sana, yani amjalie. Alafu pia Watanzania wote kwa pamoja tumeheshimu sana kauli ile. Kwa hiyo tulijitahidi sana kufiti sana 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 tahadhari zile tulizichukulia.
Nyungu sana nini?
Umeona?
Mafukizi.
Ile swala kawaida hususan huku kwetu bwana Kigoma lazima ile ipigwe sana.
Okay.
Nyungu lazima ipigwe. Kwa hiyo sisi sasa hivi tupo katika maandalizi makubwa sana, tunakuja na kitu kizito sana. Watu tu wakae makini. Ushaona chakula bado kinapikwa saa hizi, kwa hiyo mapakuzi yanasogea.
Okay.
Yeah.
Akili anakuambia mapakuzi anasogea.
Okay.
Tito, neno la mwisho kwa washabiki zako unawaambia nini? Wategemee nini kwa kipindi hiki sasa? Tumefunguliwa sasa, corona imetufungua.
Yaani sijui hata nijieleze vipi kwa utamu ambao nakutegemea hapo mbele. Yaani sijui nijieleze vipi maana najikuta kwamba kwa sisi yaani naweza kusema kwamba labda kuna kitu kitamu kinakuja, alafu kina ladha yake. Yaani zile ule udambu udambu wa Ronaldinho kwenye mpira mimi nauleta kwenye movie. Kwa hiyo wategemee kitu kizuri.
Nakubali.
Na wale mashabiki ambaye labda kidogo kichwa chake kilikuwa kimelala kwa kutomfikiria Tito au kutofikiria Wabishi, waanze kuifikiria. Kwani inakuja moto ambaye sina imani kwamba kuna mtu ambaye ataweza kuuzima. Alafu nawapenda sana, nawapenda mashabiki zangu.
Hiyo ndio kwenye movie. Kusana mama hapo. Unamwahidi nini kesho? Hebu hapa hapa. Unamwahidi nini? Hebu muahidi kwanza.
Huyu bwana
Kitu kizuri.
kitu kizuri na muahidi kumpa watoto wawili kwa Mungu atakuwa tulea watoto wawili. Pia ni kitu kizuri.
Tumekubali, wewe umekubali kabisa.
Yeah, of course yes. Nimekukubali kwa sababu
Okay. Okay, nimeshukuru, tunafurahi, asante kwa kuja. Hii ni Wake Up TV Online na tumepiga story kibao na naamini kazi zenu bado zinaonekana na zinafanya kazi, zinafanya poa sana. Okay, tunashukuru na msichoke kuja, msichoke kututembelea, eh? Naamini hata pia baraka itakuwepo kwa mama na mama, watoto wawili ataonekana.
ni kweli.
Okay. I say, jamani mpenzi mtazamaji wa Wake Up TV Online, my name is Mrisho Brown. Naamini tulikuwa na wabishi wenyewe ndani ya nyumba na nafikiri utakuwa umeenjoy na hiki kilichofanyika hapa. Hii ni Wake Up TV, jaribu kusubscribe hapo kwa Donat Kyambala. Hii ni YouTube ya channel yetu, ipo kila siku utapata mambo mazuri. My name is Mrisho Brown na nyuma ya kamera yupo Donat Kyambala, the director mwenyewe.
Dada samahani, samahani. Dada vipi? Haujamuona Juli maeneo haya?
Julie?
Ndio.
Mi mwenyewe mgeni hapa. Juzi juzi tu nimetoka da. Samani.
Ah, poa.